Benjamin William Mkapa is not for everybody. Ni kwa wakubwa tu, watoto wadogo wote hawastahili kucheza Benjamin Mkapa, na ndio maana wametukimbia, wamekwenda kujificha visiwani, wametuachia wanaume tunatamba wenyewe Benjamin William Mkapa, kwa sababu hata historia ya kujenga kwa Mkapa ni kwa sababu tu ya protocol za kinchi. Ule uwanja utakiwa uitwe Benjamin, uitwe Simba Sports Club Main Stadium, lakini mwaka 2002, mwaka 2001 Rais hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa anatokea ugaibuni na wasaidizi wake. Kafika uwanja wa airport wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akakuta mamilioni ya mashabiki wako pale wanaisubiri timu yao. Akamuuliza wasaidizi wake, hawa Watanzania wote wamekuja kunipokea mimi? Wale wakamwambia hapana mheshimiwa, hawa wamekuja kuipokea timu yao Simba imetoka kumtoa Mwarabu kwenye mashindano ya Kafu. Wakati huo mwaka 2003 Simba imemtoa nani? Zamalek ya Misri. Akasema ha, ina maana taifa inapenda michezo kiasi hiki, nilikuwa sijui. Huyu ni mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Akasema ni kweli mheshimiwa, basi kwa mapenzi haya nitawajengea kiwanja cha mpira, kitovu cha michezo kitakachokuwa kitovu kikubwa cha michezo Afrika Mashariki na Kati, ili wananchi wangu wa Tanzania haya mahaba kwenye msoka wayageuze kuwa biashara. Ikajengwa Benjamin William Mkapa na za Cuba nikapenyezewa. Inasemekana mheshimiwa alisema ule uwanja uandikwe Simba Sports Club Main Stadium, lakini kwa sababu ya protocol za kinchi na yeye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakamwambia hapana, ukijenga hivyo kuna hawa wengine ngogo wa kijani nyuma mwiko hapo, ndio ukaitwa National Stadium. Umeelewa? Kwa hiyo Lupaso ilijengwa kwa ajili ya Simba.
Nimekuelewa.
Ndio maana unapozungumzia kwa Mkapa hapatoki mtu, tunamaanisha kweli, kwa sababu it's our stadium, ni uwanja wetu.
Na mara nyingi mnaitendea haki kwa maana kujaza full house. Nimeona mmemkemea vikali hapa Ahmed Ally, mmemwambia hamtaki mambo ya bure.
Sisi tumemwambia Ahmed Ally hatutaki bure, na kama angesema bure hapa, sisi wote tusingekuja uwanjani. Hatutaki bure kabisa. Tumemwambia semaji wetu, hii sio timu ya bure. Wapenda vya bure wanajulikana. Unanielewa? Wapenda vya bure wanafanyaje? Wanajulikana. Hii ni timu ya kugharamia. Kazi ya mshabiki ni kuichangia timu yako mapato. Unaichangiaje timu yako mapato? Ni kununua tiketi ya 5,000, kununua tiketi ya 20,000 VIP B, kununua tiketi ya 30,000 VIP A. Tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kazi ya mshabiki ndio hiyo, sio kupewa pewa vya bure bure kama kina Godi Yanga hawa, kazi yao kupewa pewa vya bure, sio sisi. Ndio maana leo semaji la CAF tunawaambia kama ni bure sisi hatuji. Weka viingilio, wana Simba tukachangie mapato timu yetu, ili wakina Jonathan Sowah alipo mshahara, kila sema ni mwalimu alipo posho, tukamnyoshe Petro Atletico di Luanda ya kutoka nchini Angola Jumapili tarehe 23 pale Benjamin Mkapa. Hamasa zimefunguliwa, unaona wana Simba wote tumehamasika, watu kibao wamejaa hapa. Temeke Stereo ni moja ya masoko makubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Message imekwenda sasa, ni rai yangu wana Simba wote nchi nzima, kitanda kwa kitanda, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, kuanzia kwenye matawi, kila mwana Simba mmoja wetu, kila mtu afanye analoliweza kulifanya. Ukiweza kulala chali lala, ukiweza kuchuchumaa chumaa, ukiweza kuswali swali, ukiweza kufunga funga, ili Simba ifuzu kwenda hatua ya group stage, kwa sababu Isaa Dede zimeingia timu nne kwenye CAF Champions League, kwenye CAF Competition Cup. CAF Champions League zimeingia timu mbili, Simba na Yanga. Shirikisho zimeingia timu mbili, Azam na Singida Black Stars.
Na hapo hapo leo mmeanza hamasa nyinyi. Kwanza tunaanza kukubaliana kabla mechi hazijaanza kuchezeka.
Ndio. Ndio.
Nani ana kundi jepesi? Mapema kabisa.
Katika timu nne ambazo zimeingia kwenye hatua hii ya group stage, Yanga pekee ndio mwenye kundi jepesi kuliko timu yoyote Tanzania. Klabu ya Yanga ndio imepangiwa kundi jepesi kuliko timu yoyote, na wakishindwa kufuzu Yanga wanatakiwa wachapwe viboko kwa kushindwa kufuzu, kwa kuaibisha taifa.
Viboko
Ndio kundi jepesi. Hili kundi tungepangwa Simba asubuhi tu tungefuzu. Ni kundi jepesi kuliko makundi mengine yote. Unaelewa vizuri? Na katika timu na National Ahli ni mchekea siku hizi.
wepesi wake unakujaje?
Ni timu ambayo haina makali yoyote. Unaelewa vizuri? Msimu uliopita hajawa bingwa wa CAF Champions League. Sisi tumeongoza grupu, yupo National Ahli ni bingwa wa CAF Champions League. Ametoka kucheza Super Cup ya Afrika wango. Tukaongoza kwa alama 13. Yupo nyuma yetu. Tumemfunga kwa Mkapa hapo uongo. Kwa National Ahli saizi hana nguvu ile kama aliyokuwa nayo. Lakini Farabati ni wa kawaida kabisa. Mimi ningepanga naye pale asubuhi tu kwa Mkapa bao 5.
Lakini unazungumzia JS Kabylie, mama yangu ni Waarabu koko wa Singida. Unaona vizuri? Kwa hiyo Yanga akishindwa kufanikiwa kufuzu safari hii kama msimu uliopita, tunaomba waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo atoe adhabu ya viboko kwa wachezaji wote wa Yanga kwa kuaibisha taifa.
Viboko.
Unaelewa vizuri? Na timu pekee ambayo imepangwa kundi gumu kuliko timu yoyote sasa hivi ni Simba Sports Club.
Kwa nini?
Simba ndio imepangwa kundi gumu kuliko timu yoyote. Unazungumzia Petro Atletico, waangalie wanavyocheza. Kuna misimu mitatu wame maintain status yao ya CAF Champions League. Unaelewa vizuri? Ni mabingwa wa kwao hao. Mchezaji mkubwa wa Petro Atletico ana miaka 26. Huyo ndio mkubwa. Maana yake wana mpira wa speed, direct football. Ni timu ambayo inashambulia sana lango lako. Dakika 90 ni mtu wa kuzuia tu. Watizame kuna michezo miwili ya hatua ya awali.
Mtapishana manake na nyinyi mna watu.
Yes, na ndio maana basi sisi ndio timu ngumu tumepangiwa. Petro wako bora, lakini Stade Malien ndio timu bora pale nchini Mali, timu ambayo ametoka Didier Diarra. Unaelewa vizuri? Ndio timu kubwa na mabingwa nchini Mali. Ni timu ambayo ina vijana wengi na falsafa yao ni kuuza wachezaji Ulaya. Wanauza Paris, France, Spain, Uingereza. Ni timu ambayo malengo yake makubwa ni kudevelop soka lao kwenda Ulaya, sio Afrika. Maana yake unapocheza na timu kama hiyo ni timu ngumu kweli kweli. Ni timu ambayo wachezaji wako wamepitia misingi sahihi ya soka. Pasi inakamatwa, receiving ball, inapigwa pasi kwenye zone space. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ni timu ambayo inatakiwa tuwe nao makini.
Umezungumzia ubora wa wapinzani wako. Ubora wako sasa wewe Simba, tunaona Baljabal amerudi, ubora wa timu yako.
Niko vizuri. Sisi kwa sasa hivi tuna timu bora sana, Simba Sports Club. Kwa Tanzania tuseme ndio timu pekee ambayo inaweza ikawa na mechi Zanzibar, ikawa na mechi Mwanza wakati huo huo, na mechi Benjamin Mkapa wakati huo huo kwa wakati mmoja, na zote tukashinda.
Yaani una mechi Kirumba, una mechi New Amani, una mechi Benjamin Mkapa.
Ndio, na zote tukashinda kwa sababu pale Kirumba namba 9 anamweka Jonathan Sowah, Benjamin Mkapa namba 9 anamweka Selemani Mwalimu, pale New Amani namba 9 anamweka Steven Desse Mukwala.
New Amani.
Sio vizuri? Namba 10 Benjamin Mkapa namuweka Abraham Morris. Namba 10 kule Kirumba namuweka Jean Charles Ahoua. New Amani Complex namba 10 namuweka Joshua Mutale Budo. Hiyo ndio maana kikosi kipana. Unaona vizuri? Benjamin Mkapa namba 1 golini namweka Yakubu Sulemani. Kule Amaan Complex namweka Hussein Abeli. Ndugu yangu asingekuwa anafanya operation kesho ningemweka kule CCM Kirumba Musa Pimpin Kamara. Hapo ni golikipa. Maana yake zamani Simba alikuwa akitoka Chamba unashika kichwa. Jamani leo itakuwaje? Leo hii no Jonathan Sowah, no Selemani Mwalimu, no Abraham Morris, no problem, tunashinda mchezo. Ndio Simba tulikuwa tunataka sisi. Simba ambayo ina kikosi kipana, nje kuna watu, ndani kuna watu. Juzi tulikuwa na wewe pale uwanja Meja Jenerali Isamuhyo. Ukaniambia Dr. Mo leo hamtoki, unakumbuka? Nikamwambia tunatoka tunashinda. Akaniambia angalia mpaka dakika hii hamna kitu. Nikamwambia subiri mwalimu Master Dimitri Pantev afanye ile master tactical substitution, utaona. Alifanya sabu zake nne tu. Sabu zake nne tu. Wajeda wakaachia lango. Unanielewa? Hiyo ndio Simba bora ambayo sisi tunazungumzia. Tunaelekea CAF Champions League. Tuna wachezaji wazuri, tuna viungo wazuri ambao wanaweza kutupa matokeo mazuri na hatimaye tukavuka hatua hii. Hatuna shaka wala Simba shembee kifua mbele kwa mtonyo wa bukutano tu ndio Benjamin Mkapa.
Kwa uchache performance ya juzi ambayo ameonyesha kipa wenu akiwa national team
Unajua niwaambie sasa nazungumza kama mwenyekiti wa Tanzania Sports Influencers Dr.
imeonekana kuzua mijadala.
Mohamed Hamis. Niwaambie tu, mchezaji anapochaguliwa kwenda national team lazima tumpe support, tumuunge, kwa sababu anakwenda kuwakilisha taifa, sio klabu. Kwa sababu watu wengi wanaomshtumu Yakubu Sulemani ni watu ambao hawafungamani na timu yake, unanielewa? Ni goalkeeper mzuri of course. Na niwaambie tu magolikipa wote duniani wazuri, kuanzia kina Mustafa Barthez uliwakuta, wakina Oliver Kahn uliwakuta wewe World Cup, wote hao walifai kufungwa magoli ya ajabu.
Umeona? Umeona?
Emmanuel Neuer, wote hawa walishia kufungwa magoli ya hovyo, magolikipa bora. Kwa hata kupoteza kwa goli, madhambi anayofanya Yakubu Sulemani ya kupelekea akaruhusu goli ni kawaida kwenye mchezo, kwa sababu by the way a good goalkeeper ategemea na good defense, good defender. Kwa akiwa na walinzi wazuri, maana yake ndio goalkeeper mzuri. Hivi nikuuliza kitu, unakuwa na beki ambaye hawezi kukaba kuzuia, kipa ataweza kufungwa? Atafungwa, kwa sababu hata ukiangalia makosa yake yamesababishwa na mabeki.
Ya Yakubu Sulemani. Kwa Watanzania tusimhukumu Yakubu Sulemani. Bado ndio golikipa bora na ndio National Tanzania 1 na ndio golikipa ameandika rekodi kuliko magolikipa wote. Kwa mara ya kwanza amepeleka Taifa Stars kwenye robo finali ya mashindano ya CHAN. Hakuna aliyefanya hivyo. Juma Kaseja hajafanya hivyo. Ndugu yangu wa Kigoma Mohamed Mohamed hajafanya hivyo. Na magolikipa wengine wote hawajawahi kufanya hivyo ila Yakubu Sulemani. Na Albert Chalamila, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akaamua kumpa crown. Niambie ni golikipa yupi Tanzania amewahi kupewa crown mpya kwa sababu ya kudaka vizuri na mkuu wa mkoa zaidi ya Yakubu Sulemani Tanzania 1 ambaye yupo Simba Sports Club? Hayupo. Manake Watanzania tumsupport Yakubu Sulemani, na Tanzania niwaambie hasa wana Simba, tumsupport Yakubu Sulemani, ni mtu sahihi kuwepo ndani ya Simba na anakwenda kutuvusha. Hao ngogo wa kijani nyuma mwiko, msimu uliopita walikuwa na JKT Tanzania. Yakubu Sulemani alifanya save 4. Save ya kwanza alifanya Pacome v against 1, yeye na goalkeeper Yakubu akatoa mpira. Unaendelea vizuri. Save ya pili amefanya yeye na Principal Menelo Dube, Yakubu Sulemani akatoa mpira. Save ya tatu kafanya Clement Walidi Mzize. Unaelewa? Na save ya nne ni kichwa cha Dickson Job. Msimu uliopita Yanga akaondoka pale na alama moja draw. Kwa sababu ya mwanaume huyu. Simba wakaona, bodi ya kurugenzi ya Simba kaona huyu ni mtu sahihi wa kudakia timu kubwa namba 5 barani Afrika kwa bora. Kila la heri.
Dokta, umezungumzia ubora.